Sana katika mkoa wetu wa Songwe. Tumefanya jitihada kubwa sana kumleta ndugu yetu Ahmed Ally. Kwa hiyo mkoa wa Songwe tunaomba tufungue matawi mengi, tuwalete watu adimu kama hawa. Tulikuwa tunawaangalia kwenye TV, mara kwenye magazeti, tunawasikia na kwenye redio, lakini leo uso kwa uso. Hapo vipi? Hapo vipi? Simba taifa kubwa. Ndugu wangu Ahmed Ally, na kuomba kwa taazima na heshima, hawa wananchi wa mkoa wa Songwe na wilaya ya Mbozi wanatamani wasikie jambo moja kutoka kwako, lakini zaidi ya yote wanataka waangalie Simba yetu usajili wake ukoje. Ndio kiu chao. Karibu sana.
Ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba, asanteni sana ndugu zangu wana Isangu, ndugu zangu wa Mbozi, ndugu zangu wa mkoa wa Songwe, ninayo furaha kubwa sana hii leo kujumuika nanyi hapa kuzindua tawi hili la Isangu, lakini kukutana na ndugu zetu wana Simba na kuelezana mawili matatu kuhusiana na timu yetu hii, timu yetu pendwa, timu yetu ya Simba Sports Club. Nimefarijika kuona mmekuja kwa wingi kuja kuwasupport ndugu zetu wa Isangu kwenye kutimiza ndoto yao ya kumiliki tawi lao, tawi la Isangu. Nipongeze matawi yote ya mkoa wa Songwe ambayo kwa muda huu wa siku mbili tumekuwa nao tukizunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuzindua matawi bila kuchoka, bila kukata tamaa. Wamekuwa nasi bega kwa bega tukipita matawi kadha wa kadha kuzindua na kusalimia, na mambo yamekwenda vizuri. Na hii leo tunakuja hapa Isangu kuhitimisha ziara yetu ya kufungua matawi tukiwa tumeshirikiana vyema kabisa kwa matawi yote ya mkoa wa Songwe. Asanteni sana. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze tawi la Isangu kwa kufanikisha mchakato wa kuzindua tawi lenu. Haikuwa rahisi, lakini mmepigana vita kubwa na vita nyingi, na hatimaye mkafanikiwa nanyi kumiliki tawi lenu ambalo linakuwa ni tawi kubwa, ni tawi mama kwa hapa Isangu, ni tawi ambalo litakuwa likifanya shughuli mbalimbali za klabu ya Simba. Tumefanikiwa, tumezindua tawi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichobaki sasa ni kulitunza tawi hili, ni kulidumisha tawi hili na kulifanya tawi hili kuwa ni kitovu cha wanaisangu wa Simba kukutana na kujadili mambo mbalimbali ya Simba, lakini vile vile kukutana na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Tawi hili lisiwe sehemu ya migogoro ya wanaisangu, isiwe sehemu ya wanaisangu kuparakanyana, isiwe sehemu ya wanaisangu kuanza kuvunjiana heshima. Tawi hili liwe sehemu salama ya wanaisangu. Yoyote ambaye ni mwana Simba akiliona tawi hili aone ya kwamba yuko nyumbani kwake na yuko sehemu salama. Jambo la msingi ni kuepuka migogoro. Tuishi kwenye kanuni ambazo tumewekeana kama tawi na tuishi kwenye misingi tuliyowekeana kama tawi ili kuepusha migogoro ya wenyewe kwa wenyewe. Na ikitokea limetokea jambo la kutoelewana, basi tutumie busara na hekima kutatua mgogoro wetu. Ikitushinda tupeleke ngazi ya wilaya, ikitushinda tupeleke ngazi ya mkoa, tutatue mambo yetu wenyewe ili tuwe na mustakabali uliokuwa mwema wa tawi letu na timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wanaisangu, Nimefarijika sana kuona mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Wanaisangu wameitika, wamefurahia zoezi hili la uzinduzi hili wa tawi. Nami niseme asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Kuna wakati inakatisha tamaa, unaenda kuzindua tawi unakuta watu wachache, unajiuliza watu wa mji huu wamekufa au hawaipendi Simba? Lakini kwa Isangu, kwa namna ambavyo mmekuja wengi, ni dhahiri shahiri ya kwamba mnaipenda Simba yenu, mna imani na Simba yenu, na mimi niwahakikishie tu ya kwamba mmechagua sehemu salama mno ya kuishangilia, na mmechagua timu bora mno ya kuishabikia, na mmechagua sehemu sahihi mno ya ninyi kuwa wana Simba. Ndugu zangu wana Simba, tunakaribia kuanza msimu mpya wa 2025 2026. Tunakoenda katika msimu huu, kila mmoja bado ana mashaka yatatokea kama ya msimu uliopita ama msimu huu utakuwa bora zaidi. Niko hapa Isangu kuwahakikishia wana Isangu ya kwamba msimu huu utakuwa bora zaidi kwa upande wetu Simba Sports Club, kwa maandalizi ambayo tunayafanya na kwa usajili ambao tumeufanya. Msimu huu kwetu utakuwa ni msimu wa shangwe kweli kweli. Tumejifunza kwa muda wa miaka 4, tumegundua tumekosea wapi kwa muda wa miaka 4, tumeteleza kwa muda wa miaka 4, tumeyaona makosa yetu, tumeona udhaifu wetu kwa kipindi chote cha miaka 4. Sasa inatosha. Miaka 4 hiyo ya kuteleza na kuanguka imetupa somo kubwa, imetupa ujasiri mkubwa na imetupa nguvu kubwa ya kunyanyuka na kupambana tena. Na hii nimesimama hapa Isangu kuwaambia wana Isangu na wanasongwe kwa ujumla ya kwamba miaka 4 iliyopita ilikuwa ni miaka 4 ya mateso, miaka 4 ya kujifunza na miaka 4 ya kujiboresha. Mwaka huu wa 5, wana Isangu, wana Simba, ni mwaka wa Simba Sports Club kurejea kwenye kilele cha ubora wake, kurejea kwenye kilele cha furaha yetu na kurejea kwenye ufalme wake. Kwa miaka hii 4 vijana wadogo wametuchezea sana sharubu kiasi cha kutaka kutuzoea. Sasa iseme ya kwamba inatosha. Mwaka huu mnyama, mwaka huu mfalme wa pori anarejea kwenye utawala wake. Kila mwana Simba aseme kwenye nafsi yake kwamba inatosha. Unyonge unatosha, na unyonge sasa basi. Mnyama anarejea kwenye ubora wake. Kwenye kuhakikisha kwamba tunarejea kwenye ubora wetu, tumefanya mambo kadhaa. Kwanza ni kufanya usajili uliokuwa bora. Nyote ni mashahidi, mmeona aina ya wachezaji ambao tumewasajili, tumewatoa kwenye vilabu mbalimbali vikubwa barani Afrika, wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wenye ubora, wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Tumewaleta pale Msimbazi waje watufanyie kazi ya kutupa mataji msimu huu, na niwahakikishie tu vijana wako tayari kutufanyia hiyo kazi. Lakini vile vile kwenye kuendeleza kuboresha timu yetu, tumeondoa baadhi ya wachezaji ambao tunaamini kabisa hawawezi kutusaidia kutuvusha hapa tulipo. Wote tumewapa mkono kwa heri na tumekubali kuanza upya. Na hii leo niko hapa Isangu kuwapa taarifa ya kwamba tumemuuza aliyekuwa mshambuliaji yetu tegemeo msimu uliopita Leonel Ateba kwenda klabu moja huko nchini Iraq. Ni mshambuliaji mzuri sana, ni mshambuliaji bora sana, lakini tunakohitaji kwenda mbele, tunakohitaji kupata vitu vikubwa na bora zaidi, tunalazimika na tunawajibika kufanya maamuzi magumu, Na maamuzi makubwa ya kuleta mtu mwingine pale mbele ambaye atakuja kuleta ubora wa hali ya juu, ambaye atakuwa tishio kwa mabeki wa timu pinzani, ambaye atatufungia magoli mengi, na tayari tumeshamshusha Jonathan Sowah, yuko kambini hivi sasa. Lakini kwenye kuboresha zaidi eneo hilo la ushambuliaji hatujaishia hapo. Yuko mshambuliaji mwingine tutamtambulisha wiki inayokuja ya kuanzia kesho Jumatatu. Anakuja kusaidiana na Jonathan Sowah Simba Mweusi kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji, timu yetu inafunga magoli mengi na tunatimiza malengo ambayo tumejiwekea ya kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kwenye idara ya ushambuliaji, ndugu zanguni wana Simba wa Isangu, tuna Jonathan Sowah, tuna mshambuliaji mpya ambaye anakuja wiki inayofuata, na mwisho kabisa tuna striker refu kuliko goli, anaruka anaweka tu. Hapo tumekamilika, wana Isangu mtafurahi. Kwa hiyo tumeboresha timu yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani na kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya kimataifa tumefanikiwa kurejea kwenye ligi mabingwa Afrika. Msimu uliopita tulikuwa kombe la shirikisho na tukacheza fainali, na kama sio wachawi kuwa wengi nchi hii tulikuwa tunachukua ule ubingwa, lakini tumejidhatiti zaidi msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tutaipata. Jambo moja la msingi na muhimu, ili wanaangalia sijakaanguka. Semaji kaanguka. Sasa najua kuna wachawi hapa wanatuombea mabaya. Washindwe na hatuwezi kufeli. Ili tuweze kufanikisha malengo tuliyojiwekea msimu huu, lazima wanasimba tushikamane, lazima wanasimba tuungane, lazima wanasimba tuwe kitu kimoja. Kwa kufanya hivyo tutafanikisha malengo tuliyojiwekea, malengo ya kufanya vizuri. Ndugu zangu wanasimba, ili Simba iweze kushinda, ili Simba iweze kufanya vizuri, inahitaji juhudi za pamoja za wanasimba wote. Wewe mwanasimba ambaye uko hapa Isangu, mwanasimba ambaye uko Halungu, mwanasimba ambaye uko Ikonya, usiichukulie poa nguvu yako. Nguvu yako ina thamani kubwa sana, nguvu yako inahitajika sana, nguvu yako ina thamani kubwa mno kwenye kuhakikisha Simba yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema mimi niko Isangu, kazi yangu ni kushangilia tu. Hapana, kazi yako na wewe mwana Isangu ni kuipambania Simba iweze kupata ubingwa. Kila mwana Simba akitimiza wajibu wake ipasavyo, mwaka huu Simba tunatimiza malengo, Simba tunachukua ubingwa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.